CEO. Wewe unadhani kwa nini unamhitaji zaidi Barbara kwenye kile kiti ambacho alishawahi kukaliaga?
Hili ni jambo ambalo kiukweli kwamba kila mshabiki, mimi naona kila anayekuja pale kuwa sio Simba, naamini Simba hawezi kuchukua mtu ambaye si sahihi kwao. Wana lazima wawe na maskauti, wana watu, wana uwezo wa kuona, wana watu wasomi, hawawezi kubahatisha. Kwa hiyo ninaamini kila anayekuja Simba ni mzuri na atafanya ile kazi ambayo ameagizwa.
Sawa. Msimu uliopita tulisikia tajiri Mohamed Dewji alitoa bilioni 3 ya usajili. Unategemea kitu gani kwa msimu huu? Kwa sababu bilioni 3 na kikosi kilichokuwa wengi walikuwa na kidhihaki akifanane na hiyo pesa. Wewe kwa upande wako kwa kipindi hichi, kwa sababu unahitaji Simba ifike katika nchi ya ahadi. Wewe kwa upande wako kama mwana Simba kindakindaki, unahitaji nini kifanyike ili mradi kweli muone kabisa kweli kikosi chetu kina hadhi ya usimba kama sisi tunavyojiita Simba, majiant wa Afrika?
Ni swala la Mohamed Dewji au Mo kuifadhili Simba kuanza jana wala leo. Swala la kutoa bilioni 3, bilioni 2, 1, 500,000, unaweza ukamchukua mchezaji hata B lakini akaja kwa ligi ya Tanzania akafeli, kwa sababu ligi yetu lazima tufahamu washabiki kwamba ligi yetu imepanda na ligi yetu ni kubwa sasa hivi. Kwa hiyo tusitegemee mchezaji kumnunua bei zaidi ndo akawa mchezaji bora zaidi. Tunaweza tukanunua mchezaji kwa pesa ya kawaida akaja akawa ni mzuri kuliko yule ambao tulikuwa tumemnunua kwa pesa nyingi. Kwa hiyo kuwekeza kwa hela nyingi sana sio kupata matokeo. Kupata matokeo ni kujituma na kutengeneza mikakati ya misingi mizuri kabisa ya kitimu na kufanya mambo kwa kushirikiana, kuelewana, kukaa kwa pamoja, kuamua jambo ambalo la msingi. Sio mnaweza mkasajili mchezaji bilioni 10 lakini ndani mna migogoro, asiwe mchezaji. Lakini mnaweza mkamsajili mchezaji kwa milioni 1, milioni 3, milioni 5, lakini mkiwa ndani mnaelewana vizuri, mnapanga vizuri, lenu lenu moja, basi mnaweza mkapata matokeo.
Unamzungumziaje mtu kama kipa Ayubu Lakred? Mnamdai kwa mechi ya juzi alichokifanya?
Kipa kwa kweli, kama mimi kwa maoni yangu sina madai kwa kipa, kwa sababu watu tunakariri. Tumeona tukiiona Simba ina Manula, ina Shabalala, ina Kapombe, lakini tuelewe kwamba mpira unabadilika. Leo hii tunaweza tukaja kumkuta namba 2 mwingine, namba 3 mwingine, kama tunavyoziona namba 4 na namba 5 zilivyobadilika. Kwa hiyo nafasi ya kipa vile vile tusiwe tunakariri kwamba Manula ndio kila kitu. Kwamba lazima tukubaliane kwamba kipa yoyote anayesajiliwa na Simba ni mchezaji wa Simba na ana uwezo wa kucheza na akafanya vizuri. Na kama juzi hatumeona nini ametugaia na hatumdai kwa kweli kwa mechi ya juzi Bwana Ayubu amefanya vizuri, isipokuwa tu tumuombee dua aendelee kufanya vizuri zaidi ili tufike lile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea.
Unamzungumziaje mtu kama Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wamenukuliwa kusema kuwa anatumika sana na hana mbadala wake. Wewe unamzungumziaje mchezaji kama huyo ambaye Simba Sport Club wanamtegemea?
Lengo sio kutumika sana. Tunamwangalia mchezaji wakati unamtumia anakupa kitu gani. Ikiwa anakupa kitu ambacho kinakuridhisha, basi we mtumie tu hata miaka 50. Lakini kama mchezaji hata kama unamtumia kwa mara moja, lakini akiwa hakupi kile kitu ambacho wewe unaridhika, hafai hata kukaa naye dakika 5. Kwa hiyo kukaa kwa Shabalala kwa Simba kwa muda mrefu, mimi naona ni faraja. Nikiangalia Tanzania mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, sijaiona namba 3 ambayo inaweza ikafiti kama Shabalala. Kwa hiyo Shabalala tumpe maua yake, ameitumikia Simba vizuri na anaendelea kuitumikia mpaka leo, na bado namba 3 ambayo kwa ukweli tunakiona kile ambacho anachokifanya na tunakipenda kama Watanzania. Lakini kila huwezi kuwaona watoto wanapopoa mwarobaini, watoto wote wanatopoa muembe kwa sababu una matunda. Kwa hiyo Shabalala kupewa maneno makali kama hayo kwa sababu Shabalala ni mtu ambaye ana matunda.
Bwana, nimejibiwa kiufundi sana hapa na ndugu yangu hapa, mwanachama wa tawi la Charambe hapa la Simba Sport Club. Tuelekee kwa upande wa mashabiki. Baadhi ya mashabiki kwenye mechi ya ASEC Mimosas na Simba Sport Club pale uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa walitokea kutoka nje na kuizungumzia vibaya timu yao ya Simba Sport Club kwamba hatuji tena uwanjani kutokana na matokeo mabovu mnayotuletea, hatutakuja tena kujaza uwanjani, sisi ndio tunaumia na sio nyie. Hilo kwa upande wako wewe, kwa sababu bado mnaelekea kwenye michezo mingine na bado nyie ni wachezaji namba 12 mnaotegemewa na Simba Sport Club. Hilo kwa upande wako wewe unawaambiaje mashabiki ambao walitokea kuwa na jaziba kwa kipindi kile cha mpito?
Kwanza kabisa kwa upande wa mashabiki, mimi naweza nikazungumzia kwa ufupi kwa sababu mimi ni shabiki kindakindaki. Tupunguze maneno mengi kwenye mitandao, tunawatoa wachezaji kwenye mchezo. Mchezaji kila unapomtupia kwenye mtandao unamsema, mchezaji ni binadamu.
Unapomsema maneno makali unamrudisha nyuma. Uelewe kwamba unaposema kwamba unasusia michezo, unatoka kwa hasira, kwa jaziba, kufungwa kuna uma, lakini sisi hata kama wekundu wa Mcharambe, wekundu wa Charambe, sisi hatuna matokeo mabaya wala mazuri, kwa sababu sisi ni watu wa mpira tu, tunaufahamu mpira. Tunapopata matokeo mabaya kwetu sisi tunaiombea Simba, tunapopata matokeo mazuri tunaiombea Simba. Lengo Simba yetu isonge mbele ili naweze na sisi tuweze kuendelea kufurahi.
Sawa, dirisha dogo linakuja, unategemea nini kwa upande wa Simba Sport Club? Mtaenda na hao hao mliokuwepo, asilimia chache sana watabadilika, wawili mmoja, au kuna asilimia kadhaa ambao wanatakiwa wachezaji waje wapya kuja kuongeza changamoto nyingine?
Kwanza utukubali kwamba mwalimu Simba tumepata mwalimu tulotuonesha mpira tunaye, tunajua ni mtu wa mpira na anajua mpira. Ila tu kwa maoni ya washabiki kama mimi, mshabiki kama mimi nasema kwamba apewe nafasi mwalimu, achague wachezaji ambao wanahitaji wabaki nao na wale ambao atawapa mkono wa kwaheri, basi na wachezaji nao waondoke kwa usalama, kwa amani, ili nafasi zile ziwe wazi, mwalimu aingize wale ambao wanawahitaji. Swala la usajili kwa kweli ni kazi ya mwalimu kwa sababu ana taaluma nayo. Mshabiki au mpenzi huwezi kumsajili mchezaji kwa sababu wewe huna taaluma, lakini mwalimu anajua ni nafasi gani ambayo inahitaji nani na wapi anapatikana na kwa kiasi gani.
Lakini sasa hivi mmejiandaa kwa hilo kutokana na tumeona baadhi ya viongozi wanalaumiwa sana kwamba wao huwa wanapanga wachezaji, kwa maana kocha anamtaka huyu, wao viongozi pia wanaingilia kati, kila kiongozi anakuwa na wachezaji wake na wanatakiwa wacheze. Kwa hilo ulilisikia hilo, shabiki wa Simba?
Mpira unapendwa na watu wengi, na wengine wapo sawa, wengine wana mapungufu, wengine wana matatizo yao, wengine wako hivi. Kwa hiyo mpira ni unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa mpira, basi lazima ukubali kwamba maneno machafu ni chakula chako, na unatakiwa uvumilie, lakini uangalie wapi unaelekea. Fanya kile ambacho ulichokuwa umewekewa na fanya kile ambacho ulichokuwa umeaminiwa kufanya. Hayo maneno mengine yanafanyika nje, lakini watu utapopata matokeo mazuri yote yataisha.
Unapopata matokeo mazuri.
Yote yataisha hayo.
Kwa hiyo unaungana na Ahmed Ally, semaji la Kafu, kwamba matokeo mazuri ndo huleta furaha ndani ya nyumba,
Matokeo mazuri ndio chakula cha mshabiki. Matokeo mabaya ndio sumu ya mshabiki. Sasa sifikirii kama kuna mtu anapenda kula sumu. Kwa hiyo unapopata matokeo mazuri mpirani na kwenye timu yako, wewe lazima utaisifia timu yako hata kama yawaje, hata kama atakuwa amelipia milioni, lakini matokeo yakiwa mazuri hakuna tatizo kwa kweli.
hata kama amelipia laki.
Kila mtu anajisikia faraja na kila mtu atakwambia timu sasa nzuri, viongozi wako vizuri. Lakini timu inapofanya matokeo mabaya, utaambiwa mengi, utaambiwa hela unakula, utaambiwa huelewani na mwenzio, utaambiwa huyo hamuongei, ofisi moja mnapishana. Lakini yote kwa yote, mpira upo uwanjani, ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao kila mtu anauona. Tunahitaji matokeo mazuri, na tunapopata matokeo mazuri tunafurahi, na ndio chakula cha mshabiki.
Kipindi ambacho mnachopitia nyie nadhani ni kipindi ambacho Young Africa washaye kupitia wao, wakakiita kipindi cha bakuli. Kipindi chao kilikuwa kigumu zaidi, mliwafunga goli 5 na mambo mengine yakawa pale. Mnahisi Young Africa watarejea tena kwenye kile kipindi kama kile cha mpito cha bakuli na vitu vingine, au unahisi kwa sababu sasa hivi wanapata matokeo mazuri zaidi na wamepata rais chanya wa timu yao ya Young Africa, hawatopata tena mambo dhaifu kama yale yaliyopita?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club na naipenda Simba, huwa naifuatilia kwa ukaribu sana Simba. Lakini mambo ya Yanga kiukweli siwezi kuyazungumzia kwa sababu timu ambayo kwa kweli naichukia hata kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo siwezi kufuatilia kabisa mambo yao.
Rudia tena, timu ambayo
Timu ambayo naichukia ndani ya nafsi yangu, kwa hiyo siwezi kufuatilia hata mambo yao.
unaichukia kabla ya 5 au baada ya 5?
Yaani naichukia kabla ya tano na baada ya tano ndio imeongeza kuichukia. Kwa hiyo ninaichukia na ninaiombea mabaya kila kukicha ifungwe ili mradi na mimi nipate usingizi.
Ilipofungwa 3.
Yaani nililala vizuri tena, nilistarehe sana na nilipata na niliwasha feni kucha najipepea.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba Sport Club maeneo haya, hatujajuzana jina bado.
Mimi naitwa Salum Sefu, napatikana hapa Charambe Magengeni. Simba kindakindaki tawi la Charambe.
Simba.
Kindakindaki.
Bwana, watu kama hawa huambii kitu kwa Simba yao. Nakwambia ni Simba kindakindaki tawi la Charambe, hapa tawi la Charambe, ambapo ikiwa mtanange unacheza pale Lupaso Taifa hawawezi kukosa hawa watu na tambala lako na tambala lao na kosa lao moja, majambo yanakwenda. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya Charambe. Nilikuwa naongea na wenzangu wa Simba Sport Club, na muda mfupi uliopita tulikuwa tunaongea na baadhi ya mashabiki wa timu tofauti tofauti, na hapa tumekomea hapa kwa Simba kwenye tawi la Simba kutokea Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, na nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha. Asante sana.